Nafikiri huu ni utaratibu ambao nafikiri haujawekwa sawa. Mtu anaweza, unajua kuna watu, kuna waimbaji wako na management, mwingine yukoje, lakini mimi nijibu kama mimi kwanza. Swala la mhubiri akikualika sehemu kwamba bwana nakuomba uje sehemu nina mkutano, yako maswali ambayo ni ya msingi sana kumuuliza. Swali la kwanza, wewe kabla hujaamua, ni distance, kwamba kuna umbali gani toko lipo. Kwa mfano mimi naalikwa Kenya, mchungaji ananiambia njoo Kenya, sawa? Maana yangu nitamuuliza Kenya nitakuja lini, atanipa yeye utaratibu wake wote kwamba bwana Kenya njoo siku fulani, tarehe fulani. Baada ya hapo, kitu ambacho sitakiwi kumuuliza, utanilipa shilingi ngapi? Kitu ambacho angalau natakiwa kumgusia ni sehemu ya kulala na nauli. Hivyo vitu kwa sababu ni mbali. Lakini mfano ninapewa mwaliko wa eneo ambalo mimi mfano ni mkazi wa Dar, naitwa Dar es Salaam kwamba bwana tunaomba utuhudumie kwenye mkutano sehemu fulani. Mimi sitaki tena kugusia habari ya kumuuliza nauli wala atanilipa nini. Natakiwa niende nikafanye kazi ya Mungu. Nikishafanya kazi ya Mungu, haya mengine sasa namwachia yule aliyenialika. Na shida inayokuja hapo ni je, wewe unayealikwa na kazi ya kufanya? Yaani ndio chanzo kilichopo hapo. Ukiona mtu anang'ang'ana sana kumbana sana mtumishi wa Mungu, chanzo cha pesa hana. Lakini kama una chanzo, hayo mengine ya kumbana bana mtumishi hayatakiwi. Acha Bwana, kama tunasema acha Mungu afanye kwa sehemu yake. Wewe umeamua kuimba, nenda nawe kahubiri kwa sehemu yako. Nafikiri si vizuri sana mtu anapokualika kwanza kunegotiate, kwanza kumaliza bei, kufanya nini, kama ni eneo ambalo linafikika kirahisi. Wala nauli huna haja ya kumuuliza, kwa sababu kila mtu anatambua wajibu wake.
Naam. Sasa nikupe nafasi ya kuweza kutambulisha kama una Instagram, una YouTube, una Facebook, lakini pia namba za simu kwa mtazamaji ambaye unatazamwa na watu wengi kwa sasa hivi hapa. Wako watu ni watumishi wa Mungu, wachungaji, kuna wasanii pia, actually sio wasanii, ni waimbaji wa nyimbo za Injili wengine.
Kama nilivyokuambia kwamba huwa hatupendi sana, labda kama wapo ni waimbaji.
Yes, kama ulivyoniambia kuitwa wasanii. Unakuta kuna waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wanakutumia wewe kama kioo na wanakuona na wanatamani labda kufanya kazi na wewe. Wanakupataje wewe kupitia Instagram, kupitia Facebook na YouTube channel yako, lakini pia kwa namba za simu wanakupataje?
Asante sana. Majina mimi sijaweka mbwembwe nyingi kwamba mwingine utakuta anaitwa Lusajo Sajent alafu kule kwenye mitandao kuna majina mengine tena mapya. Hapana. Mimi maeneo yote ukitaka kuingia ukiandika tu Lusajo Sajent unanipata, iwe Instagram.